1NZ FE CC 1500 ni engine ambayo iko kwenye magari mengi sana ya Toyota, especially yale tuliozoea kuyaita vibakuli. Ehe, sasa leo bwana niko na gari nayo ina option ya CC 1500 1NZ, lakini hii sio kibakuli. Kwa muda mrefu nimekuwa nikijiuliza kwa nini watu wengi sana wanaipenda hii gari. Je, ni ulaji tu wa mafuta? Mbona ulaji wake ni wa kawaida? Lakini kuna siri kubwa sana kwenye hii gari, na hii sio nyingine, ni Toyota Premio T 240. Sasa hii gari imeuzika sana, yaani Dar es Salaam au Tanzania huwezi ukapita dakika 3 haijapita hii gari, au sio bwana? Sasa leo niko nayo, nataka tujifunze, tuielewe vizuri. Kwa nini watu wanapenda sana kununua Toyota Premio T 240? Unaweza ukashuka hapo kwenye comment wakati unaendelea kufuatilia hii full review hapa na Dr. Mechanics. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Roc TV kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha gari lako. Uko na mimi Dr. Mechanics nikikuchambulia vizuri sana gari tulionao siku ya leo ni Toyota Premio. Kama una jirani yako hapo, mwalike, chukua popcorn, afu stay here with me. Sasa ukiangalia muonekano wa pembeni wa Toyota Premio, kwa kweli ninachokipenda ni wheelbase ni ndefu sana. Ina wheelbase ya inchi 106. Ukikaa ndani ya hii gari utaona baadaye tukiingia ndani utaona ina space nzuri sana ndani. Lakini nimependa pia hii chrome trim hapo imepita, milango yake hapa ni keyless entry. Kwa mfano hii unagonga tu button gari ina lock. Kwa mfano hapa ime lock. Unagonga button gari ina unlock. Kwa hiyo inakuja na keyless entry ambayo ni factory kabisa. Lakini on top of that inakuja pia na tairi ambazo ni rim size 15. Ina option ya rimu ya karai tunaona hapo baadaye, lakini pia ina option ya alloy rims na vioo vyake pia ni vikubwa, unyama wa kutosha sana. Sasa interesting part ya Toyota Premio ni muonekano wake wa nyuma, na kuna mambo mengi sana kujifunza hapo kwenye muonekano wa nyuma. Sasa endelea na mimi tuone muonekano wa nyuma wa Toyota Premio. Sasa huu ni muonekano wa nyuma wa Toyota Premio. Kumbuka Toyota Premio na Toyota Allion ni mtu na pacha wake. Toyota walitengeneza Premio kwa ajili ya generation ya watu wazima, imekaa kiutu uzima sana hii gari. Alafu Toyota Allion wakatengeneza kwa ajili ya vijana, lakini imekuwa vice versa hapa Tanzania. Watu wengi vijana na wazee wanapenda Premio kuliko Allion, ndio maana demand ya Allion imekuwa chini kidogo, lakini ni gari moja, interior, engine and kila kitu, au sio bwana? Muonekano wa nyuma ni unyama. Ukiangalia taa yake ya nyuma sio LED, ina balbu ndani ambazo zikifa unabadilisha tu balbu, sio lazima ubadilishe taa nzima. Hapa kuna neno Premio, kuna chrome hapa Toyota, alafu kuna hii neno hapa, hii ndio kitu cha muhimu sana. Premio unakuta hapa nyuma kuna ambazo zimeandikwa F, kuna ambazo zimeandikwa X na G. Sasa hii inawakilisha tu engine iliyoko humo ndani na options. Mfano Premio F inakuwa na 1NZ cc 1500, au sio bwana? Alafu Premio X inakuwa na 1ZZ cc 1780. 1NZ na 1ZZ zinakuja na gia 4. Alafu Premio G hii ndio top trim. Mara nyingi zinakuja nyingine zina leather seats, lakini mara nyingi zinakuwaga na ile engine ya cc 2000 kwenye generation hii ambayo ni 1Z FSC D4 engine, au sio bwana? Sasa muonekano wa nyuma kiukweli ni wa unyama sana, lakini nilichokipenda mimi kwenye Toyota Premio, kitu ambacho watu wengi hatukifuatilii ni rear wiper. Jamani, kuna gari za kisasa za gharama kubwa, even Toyota Crown, Toyota Brevis ambazo hazina wiper. Hii wiper kukiwa kuna mvua hauoni nyuma ni ya muhimu sana, lakini gari kama hii Toyota Premio imekuja na wiper. Sasa hebu tuangalie muonekano wa mbele wa Premio alafu tuingie ndani tuendelee kudadavua chuma. Sasa ukiangalia muonekano wa mbele wa Toyota Premio, Toyota anaga mambo mengi, ameweka tu grill hapa ambayo ina strips za horizontal, alafu kuna chrome, alafu kuna beige hapa. Unajua hii gari ni JDM. Gari nyingi ambazo ni JDM na maana yake ni Japanese domestic market. Ni gari zimetengenezwa maalum kabisa kwa ajili ya soko la Japani peke yake, sio kwa ajili ya exportation. Kwa hiyo mara nyingi zinakuwaga hazina logo ya Toyota, zinakuwaga na logo ambao wanakuwa wameamua wao. Lakini uzuri wa Premio G inakuja pia na fog light, alafu hizi taa zake ni za booster. Unaweza ukaona hii iko tofauti na ile, ni kwa sababu hii ya booster, hii haina booster. Mtoto alipiga jiwe hapa. Kwa hiyo Premio inakuja na taa za booster ambazo balubu zake ni D2R. Ni balubu nzuri, lakini kiukweli nimeendesha gari nyingi sana zenye D2R, kiukweli mwanga wake unakuwa hafifu sana. Sijajua kwa wewe experience yako. Je, kama una Toyota Premio hii yenye booster D2R, wewe usiku kweli unaona ukiwa dim na full, au sio bwana? Lakini sasa Premio inakuja na machaguo mengi sana ya engine. Ehe, na hapa ndio sehemu ya muhimu sana ya kukaa na wewe na mimi hapa. Toyota ana mambo mengi. Unapofungua hii buti, ehe, hii ni boneti sio buti jamani.
Sasa ukifungua bonnet ya Premio hapa niko very simple. Premio T240 inakuja na machaguo matatu ya engine. Engine ya kwanza ni 1NZ FE, wazungu wanaita 1Z FE cc 1500 ikiwa na gia 4. Ile kiukweli ni engine ambayo haina nguvu sana kwa sababu Premio ni gari ambayo ni nzito, kilo almost 1300. Lakini engine ya pili ni 1ZZ FE, hii cc 1780. Hii sasa inakuwa na balance ya nguvu na economy hapo, au sio bwana eh? Ambayo yenyewe pia inakuwa na gia 4. Alafu engine ya tatu ndo ambayo tuko nao siku hii ya leo. Hii ni cc 2000 1AZ FSE direct injection D4 engine ikiwa na VVTi. Uzuri engine zote za Premio zinakuja na VVTi. Hii gearbox yake ni CVT. Sasa upande wa matunzo ambao mnatumia 1NZ na 1ZZ, oil yenu ni 5W30, sawa eh? Ehe. Alafu gearbox unatakiwa utumie Toyota ATF T4, sawa eh? Ambao mnatumia 1AZ SSL 2000, gearbox yenu unatakiwa utumie Toyota CVT TC, sawa eh? CVT Fluid TC ndio unatakiwa utumie kwenye hii gari. Ni gari ngumu sana, maintenance yake ni very cheap kwenye hii engine. Ukifuata vitu vimiminika vinavyotakiwa unadumu nayo fresh kabisa. Sasa bwana, leo kuna maswali najua wewe pia unajiuliza. Ehe, na mimi natamani nikujibu kuhusu Toyota Premio. Kitu cha kwanza mtu anajiuliza, mimi nataka ninunue Toyota Premio T240, nichukue injini ipi? Well, itategemeana na matumizi yako wewe. Kama wewe ni mtu ambaye unafanya town trip sana, unakaa kwenye foleni sana, gari yako ni kwa ajili ya kwenda tu kazini and so on, chukua 1NZ ya cc 1500 inakutosha, na hasa kama haupakii watu wengi na mizigo mingi, sawa eh? Lakini kama wewe ni mtu wa safari kidogo, safari za mjini kidogo, safari ndefu kidogo, au sio bwana, unahitaji na power kidogo, chukua Premio X ya 1ZZ FE cc 1780. Ni injini nzuri. Upande wa ulaji wa mafuta kati ya hizi injini mbili 1NZ na 1ZZ unafanana, ni kwa sababu 1NZ kweli ni injini ndogo cc 1500, lakini Premio ina kilo 1300. Ni bodi nzito sana kubeba ile injini inakuwa inasukuma mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo unakuta sasa 1NZ inakuwa inafanya kazi two times ili kupull hii bodi ya hii gari, wakati 1ZZ inakuwa inafanya kazi tu kawaida kabisa. Kwa hiyo between 1NZ na 1ZZ upande wa ulaji wa mafuta ni sawa. Mjini zitakupa kilomita 10 mpaka 12, safari zitakupa kuanzia 14 na kuendelea kutokana na wewe unavyoendesha. Sasa injini ya pili, ehe, hii natakuwa nimeiwekea kategori yake kabisa, ndio hii iko nao siku hii ya leo. Ni mtu gani inamfaa kununua Premio T240 yenye engine ya 1AZ FSE direct injection? Ehe. Sasa kama wewe ni mtu wa safari nyingi, koti hiyo neno vizuri, safari nyingi sana, unahitaji gari ambayo ni easy to maintain, gari ambayo itaenda sehemu yoyote, ina bodi ngumu, unamwaga moto, stability nzuri, chukua hii engine ya 1AZ FSE cc 2000. Ni bonge moja ya engine. Watu wanazikimbia D4 ni kwa sababu tu ya matunzo. D4 hazina shida yoyote, weka mafuta masafi, weka oili safi, fanya service kwa wakati, hakuna mbambamba humu, hakuna kurusha service nisubirie mshahara utoke, sawa. Lakini hata kama wewe unafanya town tripping pia hii engine ina ulaji wa kawaida. 1AZ FSE pia inakupa kilomita 10 mjini, hata 11 unapata kutokana na service na matunzo na mizigo unayoendesha. Safari hii inafika mpaka kilomita 16. Ina ulaji mzuri sana wa mafuta safari, kwa sababu ina CVT gearbox ambayo ina ulaji mdogo sana wa mafuta. Kwa hiyo kiufupi, kama utaitunza vizuri 1AZ inaweza kukupa matokeo mazuri ya mafuta sawa sawa kabisa na mwenye 1NZ na 1ZZ, au sio bwana? Sasa kitu natamani ni ukijue leo, nimekuwa nikijiuliza sana mimi, kwa nini watu wanapenda Premio T240? Nilikuuliza mwanzoni, je, ni ulaji wa mafuta? Hapana, kwa sababu Premio inaanza 10 km, mara nyingi inaishia 12 hapo kilomita per lita, T240 mod nani ulaji wake wa mafuta. Lakini watu wengi sana wanainunua hii gari kwa nini? Nikaja kugundua kuna siri kubwa sana. Tuingie ndani. Tuingie ndani utanielewa bina. Sasa mwanzo nilikuuliza kwa nini watu wengi sana wamezinunua Premio T240. Je, ni ulaji tu wa mafuta? Kwa sababu hii inatoa 10 mpaka 11. Well, hapana, ni ulaji mzuri lakini sio excellent. Gari kama Ractis ikiwa na 1NZ, gari kama EST inakupa ulaji mzuri zaidi kuliko hii gari. Kwa nini watu wamenunua hii gari? Nikafanya tafiti kidogo, nikaja kugundua Kitu cha kwanza nilivyoingia kwenye hii gari, unasikia hiyo sound ya mlango, eh? Sasa kwa tusiojua, Premio Toyota alitengeneza kushindana na BMW 3 Series, Mercedes-Benz C-Class na Audi A4. Kiukweli build quality ya Toyota Premio T240, ukiingia humu ndani utagundua kwamba kutokana pia ina engine ya kuwekewa engine ya 1NZ, sio kwamba hii gari ni kibakuli. Kitu cha kwanza, hii gari sio kibakuli. Build quality ni nzuri, na nadhani hii ndio sababu watu wengi sana wanaipenda hii gari. Ukiona rafiki yako ana hii gari, ukiingia kwenye hii gari utatamani kuwa na hii gari. Ina very excellent build quality. Kitu cha kwanza ninachokipenda ni dashboard yake. Hii dashboard yake inabonyea, yani ni kama leather fulani ya kubonyea, lakini hii wood trim inaongeza ile touch of class. Kwa hiyo ni gari ambayo ukiwa ndani unajihisi uko kwenye gari fulani ambayo ni luxury. Lakini ukiangalia hata hii floor yake juu hapa au roof pia ina quality nzuri. Yaani kiukweli Toyota wametengeneza vibakuli vingi sana vya plastics nyingi sana, cheap plastics, lakini kwenye hii gari amejitahidi. Hapa kuna plastic lakini sio cheap plastic. Nimependa hii wood trim, nimependa hii dashboard ilivyokaa hapa. Kuna ambazo hapa ndo zile ambazo za gharama, unaambiwa bwana ile zigzag 2006 hiyo gharama sana. Hii ya kunyoka kidogo gharama yake inakuwa sio kubwa. Ukiangalia handle za AC unyama, au sio bwana? Tukienda upande wa steering, steering yake iko minimal tu, haina mambo mengi. Kuna badge hapa ya Toyota, hajaweka option za kuweka let's say button yoyote, au sio bwana? Hata speed cluster yake pia ni nzuri sana. Sasa upande wa space pia Premio ndani bwana, space ni ya kutosha sana. Alafu siti zake ziko very comfortable. Nikikwambia mtu kama mimi siti ziko comfortable, ni kweli ziko comfortable. Kwa kujibu tu swali lako, watu wengi nadhani wanapenda sana Toyota Premio T240. Ukiachana na ulaji wa mafuta mzuri, pia build quality ya ndani ni nzuri. Yaani inaendana kabisa na zile German levels za kipindi hichi. Let's say 2003, 2004, 2005, Mercedes-Benz C-Class. Ni gari ambazo kiukweli Toyota anafanya vizuri sana kwenye hizi chuma. Sasa hebu tuangalie muonekano wa nyuma na space, alafu tuiendeshe sasa, tufanye ile final verdict ya hii chuma, au sio bwana? Stay here with me. Sasa hapa niko ndani ya Toyota Premio, siti za nyuma. Kitu nimekipenda mimi, kitu cha kwanza ni sitting position. Hizi siti zimenyanyuliwa juu, ukiangalia miguu yangu imelala kabisa vizuri, alafu thigh support pia mapaja yanasapotiwa vizuri sana. Leg room iko ya kutosha sana, headroom iko ya kutosha, shoulder room space ni nzuri. Alafu nimependa pia transmission tunnel ni ndogo. Hii gari inavuta tairi tu za mbele, lakini kuna transmission tunnel kwa sababu kunatakiwa kuwe na space ya kupita exhaust pipe, au sio bwana? Kwa hiyo space hapa nyuma ni nzuri. Kuna ule msemo anasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kiukweli siti ziko very comfortable, au utapata starehe nzuri sana kwenye hizi siti, au sio bwana? Sasa tuendeshe chuma. Enough talking, let's drive the machine. Tupo ndani ya Toyota Premio T240. Kitu cha kwanza, the comfortability ni nzuri, hasa ya siti. Yaani hii gari kwa sababu ni ina space nzuri ndani, waliweka siti pana, ina siti ambazo ziko very comfortable. Ehe, unajua watu kama sisi tunapenda comfortability. Kwa hiyo nikikwambia mimi siti ziko comfortable, amini ziko comfortable. Alafu in terms of comfortability pia viewing unaona everything, hakuna blind spot kubwa sana. Nimependa hii pillar wameisogeza sana, hakuna blind spot kubwa, unaona vitu vingi sawa, hata unapotaka kufanya maneuver lane au kona unaona. Lakini sound insulation pia ni average, sio excellent, lakini ni average ambayo unaweza kuishi nao fresh. Yani kelele za kuingia ndani za nje sio kubwa, sawa eh? Lakini itategemeana pia na size ya tairi na aina ya tairi unazotumia. Mfano alizotumia hizi zina kama tread fulani ambazo zinaleta kelele ukiwa high speed, lakini kama utatumia tairi za highway kelele sio kubwa sana. Na hii gari bwana, ikiwa bushi mbovu au nini, utasikia vizuri tu huko chini inavyopiga kelele, lakini cabin comfort ni nzuri. Alafu nimependa sana hii gearbox ya CVT na 1AZ ziko very smooth. Unajua CVT ziko smooth, kwa hiyo acceleration ya hii gari iko very smooth. Alafu power delivery ni excellent sasa. Yani power delivery ni excellent. Unapoendesha hii gari unaweza ukahisi unaendesha V6 lakini kumbe ni 4 cylinder cc 2000 tu, au sio bwana? Kwa hiyo 1AZ ina nguvu. Nimesafiri nayo hii gari, mliona baadhi ya video hapo nyuma.
Nimeenda nao Morogoro, ina perform vizuri sana, inakimbia vizuri sana. Yaani ni gari ambayo unaweza ukasafiria bila shida, na hata mjini pia hapa unaweza ukatembelea fresh. Hii gari unaweza ukatembea high speed ukiwa na low RPM kwa sababu ya CVT, na hichi kitu kinaweza kusababisha pia ikawa na ulaji mzuri wa mafuta kuliko hata zile ambazo ni 1NZ na 1ZZ. Upande wa ulaji wa mafuta, hii gari ina kilo chache tu, kilo 1280 hadi 1290. Kwa hiyo hizo kilo ni chache sana. Kuhusu fuel consumption ni nzuri, tegemea 10 hadi 12 mjini. Well, kuna mtu anaweza kuona hiyo 10 ni ndogo, lakini tukikupa V8 hapa inaenda 5 km per liter mjini, ndio utaelewa kwamba 10 ni nyingi sana. Kwa hiyo gari ambayo inakupa 10 km per liter kwa ukarne hii ya mafuta shilingi 3200 na ni gari ambayo ni economy nzuri ambayo watu wengi sana wanaweza kuafford, kwa sababu hata zile zenye CC 1500, 1700 zinakupa ulaji almost ni huo huo tu. Kwa hiyo ni wewe tu uchague injini gani unayoipenda kutokana na nguvu ambayo unaitaka. Upande wa teknolojia, Toyota sio mtu wa kukupa teknolojia nzuri sana, lakini gari ina traction control, ina stability control, ina ABS, au sio bwana? Ina eco mode iko pale mbele, unavyoendesha inakuandikia automatic, hakuna button ya kuizima. Kwa hiyo ukikanyaga sana itaondoka ile eco mode, utaingia kwenye sport mode moja kwa moja. Lakini hii CVT pia inakuja na sport mode hapa. Ukiibonyeza hii kama una overtake au safari, inakuwa ina acceleration nzuri sana. Kwa in terms ya sasa final verdict ya gari nzima, naweza nikasema Toyota Premio T240, cha kwanza tunatakiwa kuelewa sio kibakuli, sababu build quality ya humu ndani haiendani kabisa na vibakuli vya Toyota ambavyo tumevizoea, the likes of IST, Passo, Vitz, you name it, Ractis. Toyota aliamua kuwe na upgraded material humu ndani. Kuna soft leather kwa mfano hapa pembeni, dashboard ni leather, material ya juu ni mazuri, siti ziko comfortable, cabin noise sio kubwa, au sio? Kwa hiyo ni gari ambayo ni nzuri. Sasa bwana, leo nime introduce new segment. Ehe, stay here with me. Na introduce new segment na nitakuwa nasema mazuri na mabaya ya gari. Tukianza na mazuri ya Premio T240, cha kwanza ina very spacious interior. Space ya humu ndani ni kubwa, inatosha familia kubwa, fresh kabisa, watu watano mnakaa comfortably. Mazuri la pili, hii gari ina reliability nzuri. Ni gari ambayo ni ngumu sana, bodi yake ni ngumu, ground clearance ni nzuri, kwa hiyo huwezi kuiharibu kwa hata kama unakaa kwenye barabara mbovu. Lakini nimependa pia fuel economy. 10 km, 11, 12 km per liter mjini, unyama. Engine yote utakao chagua utapata huo ulaji. Wewe tu zingatia matunzo, ila kama sio mfuatiliaji achana na D4. Ehe, inataka mtu ambaye anafuatilia service, yuko very strict. Lakini ambacho nimekipenda zaidi pia kwenye Premio ni gari ambayo spare zake ziko affordable. Ehe, upande wa spare ziko available na bei yake pia ni very reasonable. Ukiwa na 160,000, 150,000 unabadilisha shock up, unyama kabisa. Sasa mabaya ya Toyota Premio T240, cha kwanza ni kutuwekea limu za karai. Yaani limu ya karai sijai kuipenda kwa kweli. Ni zile limu fulani za chuma afu unaweka cover. Hazina shida, ni ngumu, lakini kimuonekano naonaga bora uwe na limu ya alloy, lakini unaweza kuweka aftermarket sport rims na ukaenjoy. Kitu ambacho sijakipenda cha pili kwenye Premio ni overpricing. Hii gari jamani, kwa sababu ina demand kubwa, inauzwa gharama kubwa sana ukilinganisha na kile unachokipata. Sasa hivi ziko almost milioni 25. Yaani hii gari ya 2006 inapambana bei na Mercedes Benz C-Class ya 2009, sawa? Na ninaelewa ni kwa sababu ziko reliable, demand ni kubwa, lakini kidogo ziko overpriced, ni kitu ambacho pia sijakipenda. Sasa leo hii ulikuwa na mimi Dr. Mechanics, nilikuwa na new director Sylvester akiwa na assistant director Marcel, au sio bwana? Sasa vipindi hivi utavipata kila Alhamisi saa 3 usiku ndani ya Roc TV. Until next time, catch me on the next one.